Yes, bwana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi msikilizaji wetu popote pale ulipo, ni kukaribishe katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Na kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha ya kwamba una subscribe ili kuweza kupata habari mbalimbali. Na moja ya story ambayo imeweza kuheadline sana katika social media mbalimbali ni hii ambayo inaweza kumhusu star na rapa maarufu wa Afrika Kusini Kiernan AKA ambaye ameweza kuuawa kwa kupigwa risasi, na tukio hilo limeweza kutokea Ijumaa Februari 10 majira ya saa 4 akiwa anatoka nje ya mgahawa wa Wish on Florida, na hii ni baada tu ya dakika chache kuweza kushare location akiwa kwenye mgahawa huo baada ya kula chakula na marafiki zake. Na imeelezwa kuwa AKA alikuwa anaelekea klabu inayoitwa Yugo usiku huo ili kufanya onyesho na kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Night Club Yugo imetoa taarifa na kusema tukio hilo limefutwa. Na moja ya sababu kubwa ambayo huenda ilikuwa ikiyaweka maisha ya AKA hatarini zaidi ni kupenda kwake kujiposti akiwa sehemu mbalimbali na kuweka location mara kwa mara, hivyo kujulikana mahali alipo kwa urahisi zaidi. Na pia katika comments mbalimbali katika social media zinasema inawezekana kuna visasi vinavyoendelea na ndiyo chanzo labda cha kupigwa risasi. Inasemekana ya kwamba mpenzi wake ambaye aliweza kufariki toka gorofani mwaka juzi 2021 inaweza ikawa ni sababu ya yeye kupigwa risasi. Na inaripotiwa kuwa mtu mwingine anayeaminika kuwa bodyguard wa AKA amejeruhiwa na mwingine anayefahamika kuwa rafiki wa karibu wa AKA pia naye ameuawa katika tukio hilo lililotokea Ijumaa ya tarehe 10 mwezi wa pili. Na pia rapa huyu nikukumbushe tu ya kwamba ameshawahi kufanya kazi na wasanii baadhi wa hapa nchini Tanzania. Ameweza kufanya kazi na Diamond Platnumz ambao wimbo wao uliachiwa mwaka 2016, na pia aliweza kufanya kazi na msanii Joh Makini ambao pia kazi yao iliachiwa mwaka 2015. Bwana, maswali yamekuwa ni mengi sana katika social media mbalimbali kuhusu mauaji haya, na pia watu wengi wamekuwa wakisema ya kwamba je, inawezekana labda miongoni mwa hao marafiki zake kulikuwa na snitch, ama inawezekana walikuwa wanafuatiliwa kila sehemu walipokuwepo. Bwana, usikose kufuatilia yote haya na kupata updates mbalimbali hapa hapa Kiswahili TV.